Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe ili ukawe kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Mara baada ya klabu ya Simba kumtambulisha Babacar Sarr kama mchezaji wao msimu huu ukiwa ni ule mwendelezo wa tetesi za usajili ambazo zilikuwa zikiendelea, lakini rasmi Babacar Sarr amekuwa mchezaji wa klabu ya Simba na kutambulishwa hii leo katika dirisha hili dogo. Mzee wa Jambia yeye anakuambia kwamba CR7 ndo amewashauri Simba kumsajili Babacar Sarr. Lakini pia ikumbukwe Willy Essomba Onana, kuliwahi kutokea maneno mengi juu ya Samuel Eto'o kuwa ndiye aliyewashauri klabu ya Simba kuweza kumsajili Willy Essomba Onana. Alinukuliwa Ahmed Ally akisema kuwa Willy Essomba Onana ni mchezaji mzuri, hivyo Samuel Eto'o alimshauri Ahmed Ally kwamba wahakikishe wanamsajili Willy Essomba Onana. Je, kuna ukweli wowote juu ya kile ambacho Ahmed Ally alikisema juu ya usajili wa Willy Essomba Onana, kwa maana ya kwamba Samuel Eto'o aliwashauri klabu ya Simba kumsajili Willy Essomba Onana, na hii leo kwamba Cristiano Ronaldo ndio amewashauri Simba kumsajili Babacar Sarr. Babacar Sarr mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, lakini pia anaweza akacheza kama namba 8, bila kusahau anaweza akacheza kama winga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi fupi fupi. Hivyo kwa klabu ya Simba wamempata mtu anayeweza kufanya makubwa katika kikosi chao ambacho kilikuwa na mapungufu yaliyo mengi. Je, nini maoni yako juu ya ujio wa Babacar Sarr kutoka katika ardhi ya Tanzania kuchezea klabu ya Simba? Lakini pia kwa misemo hii ya kwamba Babacar Sarr ni Ronaldo ambaye amewashauri klabu ya Simba kwamba asajiliwe, au ikumbukwe kuwa Willy Essomba Onana pia kuliwahi kutokea maneno mengi kwamba Samuel Eto'o ndio aliwashauri klabu ya Simba kwamba wamchukue Willy Essomba Onana kutoka Kameruni. Nini maoni yako juu ya haya? Lakini pia nini maoni yako juu ya ujio wa Babacar Sarr katika ardhi ya Tanzania? Usisite kusubscribe channel yetu ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakia wakati mwema.